إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده رب لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، ndugu zangu tulabu ilmi, Allah kuhifadhini. Leo biidhnillahi alkarim, kama ilivyokuwa ada yetu, Lailatul Jumaa ni siku ya kuwazungumza mahajawira na kubainisha upotevu wao na inhirafati zao na talbisati zao. Na risala ambayo tunaitumia kwenye majlisi yetu hii ni Albayanu Alfauri, kwa sababu hawa hajawira hawa sio katika ahli sunnah wal jamaa, na wao wanadai ni katika ahli sunnah wal jamaa. Kwa hiyo kuna haja ya kubainisha mambo gani waliokhalifu mahajawira mpaka wakaambiwa hawa sio katika ahli sunnah wal jamaa, ni watu wa bid'a. Tumebainisha sana mambo yao, walillahi alhamdu. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza hali ni shwari, watu wamewaelewa mahajawira kwa asilimia kubwa sana, walillahi alhamdu. Lakini kama ilivyo kawaida, watu wa batili huwa hawaachi kuendelea kuieneza na kuizungumza batili yao, hata kama itakuwa haina dalili, wataendelea kuikariri hivyo hivyo maadamu kuna watu wengine ufahamu wao ni mdogo, watawaelewa. Na sisi biidhnillahi tumeazimia kuikariri haki mpaka watu waielewe. Ndio maana hatuchoki kurudia, hatuchoki kusema, kwa sababu tunaitakidi ni tunatetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunatetea sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali tunamtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika misingi mikubwa ambayo tumekhalifiana na mahajawira ni kauli yao ya kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amekosea katika njia ya da'wa. Hii kauli hii ni kauli mbaya sana, bali kauli hii ni kufru na ni ridda kama wanavyosema ahlul ilmi rahimahumullah. Maneno haya aliyasema Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah ta'ala, watu wakamwangukia kwa matusi. Baadaye maneno haya kwamba maneno haya ni ridda, akayasema al-Allama al-Fawzani hafidhahullah ta'ala, fabuhitu, wakashindwa la kufanya, wakabaki kimya mahajawira. Sasa huu msingi ni msingi muhimu ambao mahajawira wanapinga madai hayo, wanasema mnatusingizia uongo, wanasema maneno hayo. Aha, ukweli ni upi? Ukiwasikiliza wanathibitisha maneno haya tunayoyasema kwamba ni kweli, wenyewe wanasema na wanaitakidi na wanafundisha watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama Amekosea katika wasaili da'wa, katika njia ya da'wa. Tumesema sana maneno haya na tumejitahidi kuvunja hoja zote walizokuwa wanazitegemea mahajawira. Sasa hivi hawana hoja mpya tena, wanarudia yale yale, wanarudia yale yale. Wanachokifanya sasa ni kuongea uongo na nyinginezo katika misingi ambayo wamezungumza mahajawira. Mfano kauli yao ya kusema kwamba sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio zote ni wahi, kuna ambazo si wahi. Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wahi. Maneno hayo ameyasema Hajuri na wameyatetea wafuasi wake, na mashambulizi yao dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi. Anataja aibu na kasoro za masahaba na taani dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zingine wanawasingizia masahaba kwamba amesema na hali ya kuwa hawajasema, na kuwataani kwao aimmatul Islam, maimamu wa Kiislamu, kama vile mataani zao na matusi yao kwa Imam Abu Hanifa rahimahullah, na mengineyo mengi ambayo watu wanayasikia na yanaenezwa kwenye mitandao yao. Na usulubu wanaotumia mahajawira ni kueneza kwenye hizi majumuati za WhatsApp. Majumuati hizi ndo wanaeneza, lakini kwenye miji huwezi wasikia, kama hapa Boma Ng'ombe sasa hivi huyu mtu anaitwa Abdallah Juma Makarate yuko kimya, hausikii akizungumza wala usikii akitajwa wala usikii chochote. Wanajifungia kule juu Uthman bin Affan, ndani wanajificha, wanazungumza maneno yao, wanatawanya kwenye magrupu ya WhatsApp, yanawafikia watu. Sehemu kubwa shari hii haiwapati watu wa Boma Ng'ombe, walillahi alhamdu, lakini hatari bado ipo kwa watu wa nje ya Boma Ng'ombe au wa Boma Ng'ombe ambao wanatumia mitandao hii kwenye magrupu hayo, wanapata mambo hayo. Sasa leo kuna sauti imenifikia Abdallah Juma, kuna sauti imenifikia ya Abdallah Juma, mwalimu Abdallah Makarate, huyo ambaye wanamuita Abu Hatim, kwa sababu baada ya kumbainisha sana, baada ya kubainisha bidhaa za Yahya al-Hajuri sana, ikafikia mahali Abdallah Juma akakaa kimya kabisa. Amekaa lakini hali sio nzuri. Akaanza kusomesha kitabu fulani hivi nishawatajia, cha mtu mmoja anaitwa Abu Abdullah Hussein bin Mas'ud al-Jazairi, kinaitwa Al-Allamatu Yahya ibn Ali al-Hajuri al-Muftara alayhi. Kaanza kusomesha, nikawaambia hichi kitabu anakusudia kunijibu, kujibu bayani zetu, lakini hawezi kujibu bayani zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumesimama kwenye misingi ya ilmu na haki na ukweli, na yeye amesimama kwenye misingi ya uongo na ujinga na batil, hawezi kujibu. Na ndio maana Sheikh Arafati Allah muhifadhi alituambia, na mimi nikisikia maneno hayo, mahajawira hawajamjibu kwenye Albayanu Alfauri. Nikafanya tafiti kuona kweli hawajamjibu. Risala zao zote ukiangalia hakuna majibu, ni matusi, ni shatmu, asabu, kejeli, dharau, lakini hawana majibu ya kielimu. Sasa Abdallah Juma amekurupuka na hii risala baada ya kuwa risala ya mwanzo aliisomesha bila ya mafanikio, hajafanya tathmini kwenye risala yake, hajafanikiwa, amerudia tena kusomesha risala nyingine ambayo risala hiyo pia hakuna jipya lilokuja nalo Mjazairi tofauti na yale aliyosema Hussein al-Hajuri, hakuna jipya. Sasa kwenye hiyo darasa yake anasomeshea kule Uthman bin Affan. Nimewaambia sasa hivi hapa Bilali pamoto sasa hivi hawezi kuongelea Bilali tena ujinga wa Hajuri wala bid'a za Yahya al-Hajuri. Yakhaf, anaogopa. Na pia wale wazee wa Bilali pia hawajamuelewa, kwa sababu wale hawajafungiwa msikitini, wenyewe wakitoka wanaingia barabarani, wanakutana na maswali magumu, wakaona huu ni mtihani. Kwa hiyo Allahu a'lam kama wamemzuia au yeye mwenyewe kaogopa, Allah ndo mjuzi zaidi. Lakini yote yote ni kheri kwa watu wa Boma Ng'ombe, kwa sababu huku kwenye miji yetu kama hapa Masjid Ibn Qayyim Na hapo Bilali ni misikiti ambayo iko kwenye miji ya watu, athari inaenea kwa watu. Kule Uthman bin Affan kule ataendelea kuwalingania kule na kanisa kule ya Katoliki na wengineo, atapambana nao, lakini watu hasa wako huku kule, athari yao sio kubwa, ni wale wanajifungia pale ndani. Sasa Abdallah Juma hicho kitabu chake anasema kinabainisha tuhuma za uongo ambazo mahizbi wanamnasibishia nazo Sheikh Yahya Al-Hajuri, Allah muhifadhi, na hali ya kumchafua na kumchafua kutokana na husda walizonazo. Yani ananasibishiwe na wana si kweli belana, lakini tunawaambia hapana. Hajuri kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma Abasa watawalla, Hajuri akasema hii ni katika njia ya dawa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amekosea, Allah akamswawibisha na akateremsha wahi akamwadabisha. Haya maneno amesema Hajuri. Mkisema anasingiziwa, leteni maneno, au haya maneno hayapo, leteni yaliyopo ni yapi? Ikiwa haya anasingiziwa Hajuri, hawatoleta, wanalalamika tu kwamba anaonewa, anaonewa, lakini kasema Hajuri. Sasa katika shubuha kwanza ambayo wanamnasibishia nayo Sheikh Yahya, wenyewe wanaita ni shubuha, kudai kuwa Sheikh Yahya amenasibisha kosa kwa Mtume, madai ina maana hayana ukweli. Sheikh Yahya amenasibisha kosa kwa Mtume swalla sallama kuwa amekosea kwenye wasaili dawa. Haya si madai, ni maneno ya kweli na ni haki. Sheikh Yahya kasema hasa, na Abdalla Juma pia umesema, Mwalimu Abdalla umesema, Mwalimu Abdalla umesema maneno hayo kwamba Mtume amekosea kwenye njia ya dawa, wazi kwenye muhadhara, na ukaja na fatwa nyingi ukawa unalazimisha, tukazijibu. Kwa hiyo si madai, sio madai. Sauti ya Yahya al-Hajuri ipo, na sauti yako pia Abdalla Juma ipo, na sauti pia ya Hamisi Ame na wengine katika mahajawira zipo, za kusema na kumnasibishia Mtume wa sallam kosa katika njia ya dawa. Hawajasingiziwa wala harfu wala herufi moja. Kwa hiyo si madai, ni maneno ya ukweli. Sasa katika kuthibitisha haya ambayo wanayasema, ambayo ni tabia yao, yani huwa unawaambia mmesema, hatujasema, nyie mmesemaje, alafu wanarudia kile kile walichokisema. Wanakuwa kama wamechanganyikiwa, wanakuwa kama wamechanganyikiwa. Sasa kuna sauti leo imenifikia tena, muda umekwenda kweli kweli. Leo asili nilikuwa niendelee na bayani yetu kwenye kitabu Al-Bayanul Fauri. Sasa nikatumiwa sauti, bwana sikiliza hiyo. Kusikiliza ina dakika kama 17 sekunde 46. Abdalla Juma, Mwalimu Abdalla, yulabisa ala almuslimin, anawachanganya changanya watu, lakini alhamdulillah anawachanganya wanafunzi wake huko, japo pia si sawa, kwa sababu hawa wanafunzi ni Waislamu pia na ni watoto wa Waislamu ambao wametolewa kwa ajili ya kusoma dini yao, sio kumkosoa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Abdalla Juma hapa tangu ameanza mwanzo niliwaambia Abu Abdullah Hussein al-Hajuri hakuna alichojibu kuhusiana na maneno ya Yahya al-Hajuri, niliwaambia hapa. Na fatwa kubwa wanaoitegemea ni fatwa ya Sheikh Saleh Al-Fauzan, ile ambayo kwenye wiki iliyopita hapa nilibainisha, akasema pia wamefanya batir, wameondoa maneno katika fatwa, mnakumbuka? Nikasema wameondoa yale maneno min nahiyati alwahyi walbalagh, na hii ndiyo kawaida yao. Hauwezi kumtetea Hajuri kwa maneno yaliyo sawa, lazima utakata maneno, utafanya batil, utaharibu maana, utadanganya, hutoangalia salafu wanasemaje. Hapo ndo utaweza kumtetea Hajuri. Lakini ukisoma maneno ya maulama kama yalivyo, usiongeze maneno wala kupunguza, na ukiangalia ufahamu wa salaf radhiallahu anhu, wallahi hauwezi kupata cha kumtetea Yahya ibn Ali al-Hajuri, bali uadilifu utasema hapa kwa hili Yahya al-Hajuri kakosea. Sasa ndugu zangu, imenifikia sauti hii.
Kanilazimu nifanye tafrighi, tumia muda mrefu kidogo, kwa sababu kuna haja ya kujibiwa na kubainishwa haya. Nimefanya tafrighi ya maneno ya Abdallah Juma, Mwalimu Abdallah. Lengo ni nushan lilmuslimin, kuwanasihi Waislamu. Yeye anatetea kibarua chake, anatetea tonge, anazungumza kuwafurahisha mabosi wake, lakini sisi insha Allah tunazungumza uhalisia na haki ilivyo na kuwabainishia Waislamu linalotakikana waamini kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume wa Allah hajakosea, hajawahi kukosea, na kwenye maisha yake hajakosea, wala haitokaa itokee mtume wa Allah akosee kwenye kufikisha dawa aliyoamrishwa na Allah, haitokaa itokee. Hiyo ndio indikana Waislamu waamini maneno haya. Sasa Abdallah Juma, kuna fatwa ile ya Sheikh Saleh Al-Fauzani ile baada ya Abasa watawalla, ambaye ameitaja yule Mjazairi kwenye kitabu kile niliwatajia kwenye darasa iliyopita, kwenye bayani iliyopita, ngasema pia amefanya batili pia. Akasema wa asrahu min hadha, nyuma huko ametaja baadhi ya fatawa hazina mafungamano ya mbali wala ya karibu na masala ya wasail da'wa, na wala hazijataja lolote kuhusiana na wasailu da'wa, mtume amekosea hajakosea, abadan. Fatwa zinazungumzia mengine, wenyewe wanazisokomeza kwenye hizi ndo wasailu dawa, hii ndo wanazisokomeza hivi. Sasa huyu Abu Abdullah Hussein al-Hajuri akasema wa asrah min hadha ma qalahu al-Allama al-Fawzan. Hapa ndo alipofika Makarate sasa, akaisoma hii fatwa ambayo niliwaambia ndiyo mboni yao ya jicho, ndiyo tegemeo lao, hawana lingine. Na hii pia alishaisoma Bilali pia, kama mnakumbuka, alipoulizwa kuhusiana na wasailu da'wa, alisoma fatwa hii akasema wa asrah, na iliyoweka zaidi kuliko hayo yote ni yale aliyosema al-Allama al-Fawzani hafidhahu ta'ala hina su'il, wakati alipoulizwa hal yajuzu an yuqal inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yahsulu minhu al-khata istidlalan bihadhihi sura, kwenye mabano sura Abasa. Je, inafaa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallama anaweza kukosea kwenye nini? Hajasema Sheikh, hajasema. Je, inafaa hali ya juz, je inajuzu an yuqal, pakasemwa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama yahsulu minhu al-khata, anaweza kupatikana na makosa kwenye nini? Hajasema. Istidlalan bihadhihi sura, kwa kustadili na sura hii Abasa watawalla. Kisha wakataja majibu. Sasa mimi sitasoma maneno haya ya huyu Aljazairi, Mas'ud Aljazairi, nitasoma maneno ya Abdallah Juma japo kwa mukhtasari kama nilivyoandika insha Allah. Tumeelewana? Tukusomeni alafu muangalie upeo wa ujinga wa mashekhe wa mahajari, na muangalie upeo wa ujinga wao kwenye kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya amezungumza juzi, sijui jana tarehe 11 lini? Sijui tarehe 11 au tarehe ngapi? Tuangalie amezungumza lini. Sio muda mrefu, lakini watu wa Bomang'ombe hawajui kwa sababu wanajifungia chumbani kule kwenye msikiti wao. Amezungumza Jumatano tarehe 11 mwezi wa pili, si ndio huo? Tarehe 11 mwezi wa pili ambaye ni Safar, ambaye ni tarehe 14 mwezi wa 8. Yaani siku zote tunazungumza, tunasoma fatawa. Jana ameongea maneno haya, yasikilizeni Waislamu. Alafu mkiambiwa jihadharini na hao watu waelewe, hawaachi. Hii ndio itikadi yao na wataizungumza popote. Ndio itikadi yao kwamba mtume wa Allah amekosea kwenye wasailu dawa. Hiyo ndio itikadi yao. Ameanza kunukuu swali Abdallah Juma, kanukuu swali kama lilivyo, kama nilivyowasomea kwenye dakika ya 3 kama na sekunde 20, akasema swali la shekhe ni am, kama nilivyowaambia, swali la shekhe ni am. Ni am ina maana halihusiani na chochote. Ni am. Je, inafaa kusema Mtume salama anaweza kukosea?
Kwenye nini? Haijatajwa. Swali ni am. Na shekhe amemaliza kusomesha sura gani? Abasa watawalla. Na swali lililoulizwa, mwenye kuuliza amesema kwa kustadili na abasa watawalla, si ndio? Swali ni am. Na Abdalla Juma amekiri jambo hilo kwamba swali halina mahusiano na chochote, kwamba ni wasaili dawa, sijui ni ibada, ni dunia, hajagusia chochote. Swali limeachiwa hivyo. Kwenye dakika ya 3 kama na sekunde 40, Abdalla Juma mubashara kwenye maelezo yake akahusisha, akaanza kuivua, akaanza kuitaja wasailu dawa, kuichomeka kwenye swali, akaanza kuhusisha bila maelezo yoyote kutoka kwa Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala. Yeye mwenyewe akahusisha. Mwenye kusema hapa wasailu dawa yusiki, akaanza kuitaja wasailu dawa, na wakati kwenye swali haijatajwa, ndio haijatajwa jambo hilo. Kwenye dakika ya 5 kama na sekunde 30, Abdalla Juma akaeleza hapa Sheikh maana ameanza kutaja majibu yale ya Sheikh. Hapa Sheikh anaelezea kwamba Mtume salama anajitahidi kwenye kila kitu. Mtume anajitahidi kwenye kila kitu. Mtume anajitahidi kwenye kila kitu.
Kisha akasema yajtahidu, anajitahidi, yani Rasulullah, yani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akiwa anamkusudia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwamba anajitahidi. Na hapa yajtahidu, sawa, yajtahidu ni am, anajitahidi katika dawa yake, katika njia yake ya kulingania, katika ufikishaji, katika ibada.
Tatumia lafudhi hiyo. Umeelewana? Kwenye kila kitu Mtume anajitahidi. Ina maana hii dini yote Mtume salama amejitahidi. Kwenye kila kitu Mtume anajitahidi. Kaendelea. Dakika ya 7 kama na sekunde 50. Na hii ni kwa sauti. Kwa sauti. Anasema Mtume anajitahidi kwenye kila kitu. Kwa sekunde dakika ya 7 kwenye sauti hii na sekunde 50 akapotosha tafsiri ya Qur'ani Abdallah Juma. Akasema baada ya kueleza kwamba Mtume anakosea na nini, akasema na hii ndio tafsiri sahihi ya ile aya wama yantiqu anil hawa. Ina maana sio kwenye mambo yote Mtume salama haongei kwa matamanio. Wama yantiqu anil hawa, hii aya Allah anasema na Muhammad hazungumzi kwa matamanio, si ndio? Abdallah Juma akasema hapana, aya hii haisio kila kitu hapa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nadhani mpaka sasa hivi mmeshaielewa tafsiri sahihi ya kauli ya Allah wama yantiqu anil hawa. Mmeelewa hiyo ni nini? Kila anafanya ile ya wahi, sawa, ndio wama yantiqu anil hawa.
Ina maana kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwa matamanio. Umemwelewa huyu Abdallah Juma? Na haya ni kwa sauti yake. In huwa illa wahyu yuha, hayakuwa anayosema isipokuwa ni wahyi aliyefunuliwa. Abdallah anasema kuna wakati mtume wa Allah anazungumza kwa matamanio, na akasema hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya aya hii. Tafsiri sahihi ya aya hii. Ni mwanachuoni gani ametafsiri hivyo Abdallah Juma, kwamba kuna wakati mtume wa Allah anazungumza an hawa, kwa matamanio yake? Wapi tafsiri ya wanachuoni ipi? Akaendelea kwenye dakika ya 9 na sekunde 39, alipofika hapo akasema mfano yaliyotokea katika kisa hichi. Haya ni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, mithlu ma hasala fi hadhihi al-qissa, mfano yale yaliyotokea kwenye kisa hichi. Fauzani amesema hivyo. Abdallah Juma akatoa maelezo yake. Umeelewana? Abdallah Juma Abu Hatim akatoa maelezo yake akasema, yani haya ni maneno ya Abdallah Juma, sio maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani. Yani kana kwamba Sheikh Saleh Al-Fauzani anasema hii ni katika wasila ya dawa alikosea mtume.
Ama annahu yajtahidu, Ama kwamba yeye anajitahidi, wa yahsulu minhu ma yahsulu, na kisha yanatokea kwake yeye yale ambayo yanakosea yanatokea, mithlu ma hasala fi hadhihi alqissa, mfano wa yale yaliyotokea kwenye kisa hiki. Naam, ndiyo. Ni yapi yaliyotokea? Ile tukio la kuwalingania wale wa Quraishi na kumwacha Ibn Ummi Maktum, na Allah akamkosoa kwamba hapo amekosea. Sheikh Saleh Fauzan anasema naam, yani kana kwamba Sheikh Saleh Fauzan anasema hii ni katika wasila ya dawa alikosea Mtume. Yani kana kwamba Sheikh Saleh Fauzan anasema hii ni katika wasila ya dawa alikosea Mtume. Yani kana kwamba Sheikh Saleh Fauzan anasema hii ni katika wasila ya dawa alikosea Mtume. Ijtahada fi dhalika fa akhta, ndo maana yake.
Maneno ya Abdalla Juma anamsemea Sheikh Saleh Al-Fauzan, wa huwa hayyun yurzaq, na hali ya kuwa Sheikh yuko hai anaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Abdalla Juma anasema yani maana yake kana kwamba Sheikh Saleh Al-Fauzani anasema hii ni katika njia, ni katika wasila ya dawa, alikosea Mtume.
Yani kana kwamba Sheikh Saleh Fauzan anasema hii ni katika wasila ya dawa alikosea Mtume. Yani kana kwamba Sheikh Saleh Fauzan anasema hii ni katika wasila ya dawa alikosea Mtume. Yani kana kwamba Sheikh Saleh Fauzan anasema hii ni katika wasila ya dawa alikosea Mtume.
Ukimwambia Abdalla Juma ni wapi maneno hayo ameyasema Sheikh Fauzani, atamaliza umri wake wote hatupata. Na fatwa si ndefu, ni mistari michache, lakini anamsingizia uongo Al-Allama Al-Fauzani. Kisha kwenye dakika 12 hapa ndo niliposhangaa zaidi sasa. Maelezo marefu, fanya kazi ya kuandika. Alhamdulillah, nimejitahidi kuandika kidogo haraka haraka, japo muda ulikuwa umekwenda. Nifanye tafriri, nisimdhulumu, tusizungumze kwa khiana. Sawa? Tusifanye khiana kwenye maneno. Nikaandika kila alichokisema katika kupotosha umma, kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhulma. Nikaandika kila alichokisema na tafsiri za kihuni alizozileta Abdallah Juma. Katika dakika 12 kama na sekunde 15 akasema, na hapa kwenye hii maandiko, kwa sababu alipofika pale kwenye maneno ya ule nani Abu Abdullah Husaini Aljazairi, kwenye maandiko pale kuna ibara iliondoka, ile niliyowaambia wiki iliyopita. Kuna maneno ameondoa huyu, na ameondoa kwa ilmu, ameondoa kwa ilmu, anajua mkiyaweka haya sina namna ya kuyatetea, sina namna ya kuyavunja haya. Umeelewana? Ikiwa kweli katika kumdhania maana mahajawi na khiana walizonazo. Haya, nianze kusoma kabla ya kuanza kujibu. Huyu Mjazairi kuna maneno aliondoa, anasema na hapa kwenye hii maandiko kuna kalima ambayo unaona siioni. Abdalla Juma ameanza kushtuka. Kumbe pia na mashehe zetu pia wanaporomosha maneno. Kuna kalima ambayo unaona siioni hapa. Kwenye ile sauti ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, Sheikh Fauzani, kuna maneno ambayo naona huyu mwandishi hakuyaweka hapa. Naona yule mwandishi hakuyaweka hapa. Kuna haja ya kuyataja, wasije wakasema kuna talbisi. Yani sisi tuseme kuna talbisi. Kwa maneno gani? Sheikh Saleh Al-Fauzani alipozungumzia akijibu hili anasema amma alwahyu fa huwa ma'sumun, anasema kuna neno akaliongeza Sheikh Fauzani, Sheikh Fauzani kuna neno akaliongeza, neno lenyewe fa huwa ma'sumun alayhi salatu wassalam, akasema amma min nahiyati alwahyi walbalagh fa huwa ma'sumun. Sheikh Saleh akasema ama katika upande wa wahyi na balagh, balagh na tafsiri kama ilivyo katika lugha ya Kiarabu, balagh ni da'wa, ni kufikisha. Mtume amekingwa na makosa, hakosei kwenye kufikisha Uislamu. Haya ndio maneno ya mwanachuoni wetu rahima hafidhahullah ta'ala. Sikilizeni vituko sasa vya Abdalla Juma, mwalimu Abdalla anasema hiyo neno haipo kwenye hicho kitabu anachowasomea.
Na hapa kwenye hii maandiko hapa kuna kalima ambayo naona siioni hapa. Kwenye ile sauti ya Sheikh Saleh Fauzan kuna maneno ambayo naona huyu mwandishi hakuyaweka hapa. Kuna haja ya kuyataja, wasije wakasema kuna talbisi.
Hii inatosha kuona ni khiana. Yaani unaendelea kusoma. Ndio maana Sheikh Arafat alisema hawajanijibu. Umeona alichofanya kwenye kitabu? Abdallah Juma amekiri kwamba Abu Abdullah Mas'udi Aljazairi huyu Hussein Abu Abdullah Hussein huyu ibn Mas'ud Aljazairi ameondosha maneno. Abdallah amekiri. Alhamdulillah. Anasema Hiyo neno haipo hapo kwenye sauti ya Sheikh, ipo kwenye sauti ya Sheikh ipo, mwandishi hajaweka hiyo kalima, na hii kutoiweka hii kalima ni makosa. Lakini Hajuri kusema kwamba mtume amekosea sio makosa. Kutoweka hii kalima ni makosa. Ha? Ni makosa. Sawa eh? Ni kosa hata kwa huyu mwandishi, kwa sababu Baramika wanatumia hiyo kalima na ambayo haikuwekwa hapa. Ha, wanatumia hiyo kalima ambayo haikuwekwa hapa. Sijui mmeelewa au sijui tumeelewana kwa maneno hayo. Anasema hii min nahiyati alwahyi wal balagh, andika pembeni hapo. Akamwambia wanafunzi andikeni,
Akasema amma min nahiyati alwahyi wal balagh, katika upande wa wahi, sawa? Hiyo neno haipo hapa kwenye sauti ya shekhe, iko mwandishi hajaweka hiyo kalima, na hii kutoiweka hii kalima ni makosa, sawa? Ni kosa hata kwa huyu mwandishi, kwa sababu Baramika watatumia hiyo kalima ambayo haikuwekwa hapa. Sisi tumeelewana eh? Hiyo min nahiyati alwahi, andika pembeni hapo. Amma min nahiyati alwahi wal balagh fa huwa ma'sum alayhi salatu wassalam. Hiyo kalima iko kwenye sautia, lakini hapa kwenye kitabu haiko. Pengine labda alikuwa anafanya tafrigh, anaandika ile anasikia, pengine ima yamempita maneno hayo au hakusikia vizuri.
simumpigie Abu Abdillahi Aljazairi yupo, mumuulize mzee vipi? Ha? Mimi sikuongea uongo. Juzi niliwaambia hapa, sio? Hawa kwenye hichi kitabu nimekisoma chote, wamefanya ubabaishaji na uongo. Nikawatajia mfano tu juzi hapa, wameondoa neno na alhamdulillah wananisikia mara nyingi pale. Hii speaker inawafikia, hii sauti inawafikia, wakisikia wanaenda wanahakiki, mbona kweli. Abdalla akawa mwadilifu kwenye hilo, akasema andikeni hii. Sijui tumeelewana eh? Haikuwekwa hapa. Hii haya min nahiyati alwahi, andika pembeni hapo. Ama min nahiyati alwahi walbalagh fa huwa ma'sum. Hiyo kalima iko kwenye sauti, hapa kwenye kitabu haipo. Pengine labda akiwa anafanya tafrigh, yani wakati anaandika, ima amempita maneno hayo hakuyasikia vizuri, anaanza kumdhania vizuri eh? Hajuri mwenzie anaanza kumdhania vizuri, anamtafutia udhuru kama wanavyomtafutia udhuru shekhe wao Hajuri. Ha? Kwa nini asiseme huenda Shekhe Yahya al-Hajuri hapa alikosea, Allah amsamehe, ndio kwenye kusema maneno haya? Lakini huyu kakosea, Hajuri hajakosea. Ima yamempita maneno hayo au hakuyasikia vizuri. Ni kwa nini nasema hayo? Ni kwa nini nasema hiyo? Anatumia kuna lugha fulani. Ni kwa nini nasema hiyo? Mimi nimewasikiliza baadhi ya mabaramika hawa wakizungumzia kauli ya fatwa ya Sheikh Saleh Al-Fauzan. Wanasema eti Sheikh Saleh Al-Fauzan aliposema amma min nahiyati al-wahyi wal-balagh, ama katika upande wa wahi wal-balagh, na katika upande eti hili neno balagha, wakasema hapa makusudio ni dawa. Intabihu antum tulabul ilmi, nyinyi wanafunzi. Unaona pale maktaba kuna kamusi pale, sawa? Mtakwenda kuangalia kwenye kamusi nani muongo baina ya mimi na Abdalla Juma. Kamusi za lugha ya Kiarabu zipo.